Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu nyote katika jina la Bwana. Basi wakati huu tutapisha kipindi cha shukurani. Kwa hivyo wenye shukurani karibuni ili tuweze kumshukuru Bwana pamoja.
Bwana ametenda.
He has done so much for me.
Bwana Yesu asifiwe. Hii familia bado ni kubwa. Hii familia bado ni kubwa. Amen. Basi kabla ya maombi tupate ushuhuda wa wanaotoa shukrani ili kwamba tuanze na maswali mengine. Wengine tutaniuliza hapa, mchungaji ule unauliza toa shukrani na hatukusikia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naomba tupate ushuhuda kwa wale ambao Mungu amewajalia leo kutenga siku hii na kuja kumshukuru Bwana. Karibuni.
Naweza angalia washirika.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Sisi kama tuko hapa mbele yenu tunashukuru Mungu kwa kazi kubwa amefanya katika nyumba yetu na kwa sababu ya baraka ya mtoto Camlus. Sisi wote watu wa Kwa Punda tumejua vile tumetembea safari na huyu mtoto wetu, haikuwa rahisi, lakini kwa sababu ya maombi yetu na maombi yenu Bwana ametenda, na sasa Camlus wetu amefika mwaka 1. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati huu ni shukrani. Kuna wakati alikuwa anapimiwa chakula, alikuwa anaweza kunywa uji tu na maji. Sisi kama kwa macho yetu, kama kwa mwanadamu, mtoto akiwa na miezi 2 hatukujua kama anaweza kunywa uji na maji akakuwa mtu. Tukakufa moyo, tukakosa tumaini, lakini Bwana alikuwa mwema, akiendelea kukazana kufanya vile daktari amesema. Ilipofika miezi 6 tukaruhusiwa anaweza kula chakula, lakini si chakula zote. Lakini tukaomba Mungu akatusaidia kumpatia hizo chakula vile inasemekana, na akaanza kugain weight, na akaanza kuwa uso wake ikaanza kunyooka, akaanza kuwa mzuri, akaanza kucheza, tukawa tunafurahia. Lakini hata kwa zile hayo yote tumemwona Mungu mwaka wakati huu anaweza kula na sisi, anaweza cheka, anaweza kula chochote ambapo tumeweka kwa meza. Kwa hivyo ni jambo la kushukuru na kumwambia Mungu asante kwa ajili ya safari tuliyotembea pamoja na Baby Camlus. Kwa hivyo tunashukuru Mungu pamoja na nyinyi, na ndio maana tumesema Kila hatua atakuwa akipiga, tutamwambia Mungu ni asante. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tumekuja mbele yenu. Asante.
Bwana asifiwe. Kwanza, jambo la kwanza naomba mtusamee kwa kuchelewa, lakini tumefika. Na yote ni kwa kumshukuru Mungu. Jambo la pili, mimi kama kuna mtu ambaye is strong, mtu strong naweza sema ni kijana wangu Kamla. He is a very strong person ambayo nimeweza kuona, na yote pia ni kwenye niliweza kuona pia Mungu ametenda kijana wangu. Hapo naweza sema mimi nimeona Mungu. Hiyo safari mama ashaeleza yote, mimi nilipitia na kijana wangu. Hiyo sikuwahi ona ugonjwa kama hiyo. Nimesoma medicine lakini ugonjwa kama hiyo sikuwahi ona. Hata daktari mwenyewe pia hakufanya nini. Hiyo wakati nilipompeleka pia daktari mwenyewe alikuwa hajui. Aling'ang'ana naye na mtoto wangu akapona. Na hivyo yote bado mtoto wangu anaendelea kukua, na yote namshukuru tu Mungu. Venye namuona ana furaha, anatembea, yani every milestone I'm just happy venye anaendelea kukua na kila kitu. Mimi nazidi tu kumshukuru Mungu, na wake nikasema mimi naye hata akiingiza mwaka moja ingize zote, mimi nitazidi kumshukuru Mungu na nitazidi kutoa shukrani. Na wake nimekuja hapa hivi mbele yenu mnisaidie kumshukuru Mungu, maana ni maombi yenu na maombi yetu ambayo yamemsaidia kijana wangu, amekuwa hadi venye amekuwa. Na mimi najua bado ataendelea kukua, na yote nazidi kumshukuru Mungu, maana Mungu najua ako pamoja nasi siku zote za maisha yetu. Maana mimi familia yangu itamtukuza Mungu siku zote za maisha yetu. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe. Naona tuko nataka baba aseme. Nampa microphone lakini naona it's not a public speaker, I was the same. Wakati Yesu alikuwa hajaniokoa, alikuwa na haya, lakini mimi ni shukrani kubwa sana kama vile mama yake alivyosema, mtoto alitajwa Camlus, siku moja alikufa. Yaani alifufuliwa tu, ni Mungu tu vile mama anavyosema. Watu walipiga nduru kabisa hospitali, lakini Mungu alinyosha mkono, mtoto akaja, na sasa tunamuona anaendelea kukua. Kama vile mama yake alivyosema, ni nadhiri mama anavyosema kwamba every mwaka naomba Bwana akusaidie tusikose kutoa shukrani kwa ajili ya mtoto, maana Mungu alitenda miujiza. Alikuwa hatungekuwa na mtoto leo, lakini sasa Bwana alitenda miujiza. Ni mapenzi ya Mungu tushukuru katika kila jambo Bwana aliyotenda. Bwana asifiwe. Na pia nataka kusema Wakristo, Mungu awabariki. Mlisimama na sisi, mlilia pamoja na sisi na mliomba pamoja na sisi. Asante mchungaji. Thank you so much.
Basi vitabu vyetu vya sala ukurasa ule wa 510, ambao ukurasa wa 511 pale kuna taratibu ya maombi pale. Tunaanza na Zaburi ya 147 kwenye maombi. Zaburi ya 147 tutasoma sote kwa pamoja na Mungu atutie nguvu kwa hilo. Mko tayari? Basi tuanze msifuni. Msifuni Mwenyezi Mungu
Jinsi gani ilivyo vizuri kumwimbia na kutoa sifa watu wetu. Yeye ni mwema, anastahili kuimbiwa sifa. Mwenyezi Mungu anajenga tena mji Yerusalemu, anawarudisha Waisraeli waliokuwa uhamishoni, anawaponya
waliovunjika moyo na kuwatibu majeraha yao. Naamua idadi mayuku wangu na kuzipa zote majina yao.
Bwana wetu ni mkuu, ana nguvu nyingi, maarifa yake hayana kipimo. Mwenyezi Mungu huwakweza wanyenyekevu, lakini huwatupa waovu mavumbini. Imbieni Mwenyezi Mungu nyimbo za shukrani, imbieni kinubi Mungu.
Na tuombe. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neema ambayo Bwana umlilinda mtumishi wako Bwana Camlus huyu ambaye mfalme ameletwa Bwana katika madhabahu haya Bwana kwa ajili ya shukurani kwa yale ambayo Mungu uliyatimiza na uliyatenda Bwana katika uponyaji. Bwana, magonjwa huinuka kila upande, lakini wewe unasema ya kwamba hata yatapoinuka Bwana hutakosa kutoa njia kwa ajili yetu, ili kwamba mfalme tuendelee kukushukuru. Familia hii Bwana umekuja mahali hapa Bwana kutoa shukrani zao ndani ya mioyo yao kwa mtoto huyu Bwana aliyemaliza mwaka. Baba, tunasema ni asante kwa kumlinda. Ulimlinda tokea tumboni Bwana mwa mamake, na zaidi ya yote Bwana umeweza kumpigania hata akiwa katika ulimwengu huu. Tunamweka Bwana wakfu mbele zako, ili ya kwamba Bwana jina lako likaendelee kuinuliwa. Mapito yote na changamoto zote katika ulimwengu huu, naomba Kristo kamfunike mtoto huyu. Ulisema ya kwamba acheni watoto wakaje kwako, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Inamkabidhi Bwana mwako mikononi mfalme masaa haya ya kwamba Mungu tamtangulia, tampa afya njema Bwana na ulinzi wako wa ajabu katika jina la Yesu Kristo. Inanena baraka, inanena uwezo wako Bwana juu yake, ili Bwana katawaliwe na malaika wako Bwana usiku na mchana. Bwana, ninaomba uwepo wako ukaambatane naye, ili Baba jina lako mfalme likainuliwe. Tunakataa kila nguvu zote za giza, kila mipango yote ya mapepo na mashauri na shetani, kila uganga na kila usulutani yote Bwana tunakamata mateka mfalme, tukiangusha falme zao na meza zao, vitu vyao na vyombo vyao Bwana tunakanyaga katika jina la Yesu Kristo. Akazungukwe na wingu lako, akazungukwe na malaika wako Bwana, hata wazazi mfalme mwako mikononi. Yesu, ukaendelee kuwatia moyo, ukawasimamishe Bwana kwa ajili ya kumlea mtoto huyu kwa utukufu wako, maana wewe ni mwaminifu. Hata walioambatana nao Bwana katika madhabahu haya, ninawabarikisha Bwana mwako mikononi, wape neema na nguvu na ushindi wako kwa utukufu Bwana wa jina lako, maana Kristo unastahili. Tunaomba haya kwa imani kwa jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu, tunaomba na hata kuamini. Amen. Amen. Tunaweza toa sadaka zetu.
Mwambieni Bwana asante Baba, mwambieni Bwana asante. Mwambieni Bwana asante, mwambieni Bwana asante. Tumekuja kukushukuru Baba, tumekuja kukushukuru. Tumekuja kukushukuru, tumekuja kukushukuru. Tumekuja kukushukuru Baba, tumekuja kukushukuru. Tumekuja kukushukuru, tumekuja kukushukuru.
Asante Mwenyezi Mungu kwa sababu ya dhabihu hizi za shukurani. Wacha Mungu wa mbinguni dhabihu hizi zikaendelee kunena mema katika maisha ya mtoto Camlus. Hatua hii Mungu iwe ni hatua ya baraka, na dhabihu hizi Mungu ziwe kielelezo kwa maisha yake siku zote. Anapokuwa aendelee kuona wema wako, uendelee kukumbuka yale yote Bwana anaendelea kuleta kwako kwa ajili ya shukurani yake. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Basi ukurasa ule wa 514. Wabariki watumishi wako hawa, e Bwana, waliokuja kutoa shukrani na sifa zao kwako kwa kutambua wema wako kwao. Sasa wanapojiweka Bwana wakfu kwa utumishi wako, tunaomba kwamba utawapaka mafuta ya Roho wako Mtakatifu, ili kwamba huduma watakayokutolea kanisani na kwa wote walio na mahitaji kwa jina lako ilete utukufu kwako. Bariki kutoka kwao na kuingia kwao tangu sasa na hata milele. Amen. Basi kipengele kile cha sita, ujiweke wakfu kwa Bwana katika yote utendayo na karama zako zote na mwenendo wako, na siku zote utafute kumtukuza Bwana katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante Yesu
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Bwana tubariki, tuendelee kumtukuza Bwana na tuendelee kumshukuru Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Napenda kushukuru Mungu